Wa kwanza ile sura ya 17 na ule mstari wa 33 mpaka 37. Samueli wa kwanza ile sura ya 17 na ule mstari wa 33 mpaka 37. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alikuwa akija simba au dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako aliyemuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika, andika, ALIYEKUVUSHA JANA ATAKUPIGANIA NA LEO. Haleluya. ALIYEKUVUSHA JANA ATAKUPIGANIA NA LEO. Haleluya. Huo ndio ujumbe ambao nimesukuma siku ya leo niulete kwako. Wakati nimepewa huu mstari katika kitabu cha Samueli, nilikuwa najiuliza mambo mengi sana. Mungu ana maana gani kunipa hichi kitabu siku ya leo? Lakini akaniambia leo nataka niachilie roho ya ujasiri, roho ya Daudi ndani ya kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nimeandaa mambo mazuri huu mwaka kwa ajili ya maisha yao, na ili waweze kuyamiliki lazima wawe majasiri na lazima wazipige kila vita ambazo ziko mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimeleta kichwa cha ujumbe siku ya leo kwako? Kinasema ALIYEKUVUSHA JANA ATAKUSHINDIA au atakupigania na leo. Ninaposema jana, simaanishi jana kwa maana ya jana. Ninapozungumza jana, ninamaanisha katika nyakati ambazo umewahi kupita mahali ambapo ni pagumu. Ninamaanisha kuna mahali ambapo umewahi kupapita na akili yako ikawa umefika mwisho. Ninamaanisha kuna nyakati ambazo umewahi kupita hata ukajiuliza unaweza kuvuka vipi. Hiyo ndiyo jana ninayozungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha pale ambapo tayari ulishavuka, hiyo ndiyo jana yako. Mahali ambapo palikuwa pagumu, palikuwa pakame, palikuwa ni nchi yenye mambo mengi na magumu, lakini Bwana akakupigania, Bwana akakuvusha. Hiyo ndiyo jana ninayozungumzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Biblia inazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi, Biblia inasema ya kwamba ili aweze kwenda kumpiga Goliati, kuna kitu ambacho leo siri ambayo Bwana anataka aiachilie kwenye maisha yako. Na hii ndio ambayo imebeba kichwa changu cha ujumbe, ya kwamba Daudi alipoenda kwa ndugu zake kwenda kutazama ndugu zake wanaendeleaje kule vitani, akamkuta mtesi wa wana wa Israeli amesimama siku tatu, analitukana jina la Bwana, anawatukana makamanda wa Bwana, anasimama kwa kifua mbele, anawaambia kuanzia leo ninawatukana ninyi na Mungu wenu namtukana, na ninyi si kitu chochote. Akasimama kila siku asubuhi mpaka jioni, anajigamba, anajitamba, anawatukana watu wa Mungu. Siku hiyo Daudi akaenda.
Ndipo akaikuta hiyo vita. Hebu sema hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Akamkuta yule Mfilisti Goliati amesimama anatukana majeshi ya Bwana. Daudi akakumbuka ya kwamba kuna vita ambayo amewahi kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akakumbuka kuna mahali amewahi kupigana na akashinda. Daudi akakumbuka kuna mahali pagumu ambapo amewahi kupita akiwa peke yake, akiwa porini. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hakukuwepo na baba yake, hakukuwepo na ndugu zake, hakukuwepo na mtu yoyote, alikuwa peke yake. Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akakumbuka ya kwamba alikuwa porini na vita ikainuka. Simba akainuka akiwa porini kwa ajili ya kumkamata mwana-kondoo wa baba yake. Dubu akatokea kwa ajili ya kukamata mwana-kondoo wa baba yake. Biblia inasema Daudi kwa nguvu ya Bwana akamsaidia, akaweza kupigana na dubu akamshinda, akapigana na simba akamshinda. Biblia inasema akawaua wote. Hebu sema akawaua. Sema tena akawaua wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi alipofika pale akaikumbuka vita yake ya kwanza. Alipomwangalia yule Mfilisti akaikumbuka ile vita yake ya kwanza. Ile vita yake ya kwanza ya ushindi ambao Mungu aliachilia ndani yake ikampa Daudi kupokea nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho leo nataka nikukumbushe. Kuna mahali ambapo umewahi kupita, lakini mahali pale ulipopita unamkumbuka ni nani aliyekushindia? Unamkumbuka ni nani aliyekuvusha? Unamkumbuka ni nani aliyekutoa pale? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine tuko mahali hapa tumewahi kuingia mpaka ICU. Kuna wengine tuko mahali hapa tumewahi kugongwa hadi na magari. Kuna wengine tuko mahali hapa tumewahi kuumwa ugonjwa ambao anasema huu ni ugonjwa wa mauti, lakini Jehova akaingilia kati akakuvusha. Je, unaikumbuka ni nani aliyekupigania pale? Unamkumbuka ni nani aliyekutoa pale ambapo ulikuwa hauna means yoyote ya kutoka? Na ile vita unaikumbuka? Leo nimekuja kukukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Ile vita unaikumbuka ya kwamba ilifika hatua ukatamani hata ufe, ya kwamba ilifika hatua ukawa unaona giza, hauoni nuru mbele yako, haujui utatoka vipi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unaikumbuka ile vita? Unamjua ni nani aliyeingilia kati? Unamjua ni nani aliyeingia kwenye chumba kile cha mahututi akaweza kukutoa? Unakumbuka ni nani aliyekuepusha na ile ajali mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbuka ni nani aliyekusaidia? Kwa sababu usipokumbuka hautaweza kukabiliana na Filisti huyu. Kwa sababu usipokumbuka hautakwenda kupigana na kile ambacho kiko mbele yako. Ukimkumbuka ni nani aliyekusaidia, ukikumbuka ni nani aliyekuvusha pale, itakupa nguvu siku ya leo ya kumpiga Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uipokee nguvu ya kukabiliana na changamoto unayopitia, ili uipokee nguvu ya kuishinda vita ambayo iko mbele yako, kumbuka mahala ambapo Bwana amewahi kukutoa. Naongea na kanisa leo. Kumbuka mahala ambapo Mungu amewahi kukupigania, kwa sababu hata katika ile vita yako ya kwanza ulikuwa katika hali kama ya leo. Akili yako ilikuwa imechoka kama leo. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wako ulikoma kama siku ya leo. Njia ulikuwa uioni kama siku ya leo ambapo uioni. Akili yako ilikuwa imefika mwisho. Ulikuwa hujui ni nani atakaye kutoa pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa msaada wa Mungu akaweza kukuvusha na ukaweza kushangilia na kumshukuru Mungu. Ukajikuta tayari ile vita umeipiga. Ukajikuta ile changamoto umevuka salama. Ukajikuta haikukuangamiza bali ikakupa kumjua Mungu zaidi ni nani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu katika vita ambayo unapigana nayo imebeba mambo mawili. Ukishinda kuna promotion unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishindwa kuna namna ambavyo shetani anaendelea kufurahi na kushangilia. Lakini Bwana amekuleta ushinde siku ya leo. Ndio maana amekuleta madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipoenda kwa Sauli, Sauli akamwambia Daudi, hii vita huiwezi. Hao watu unaenda kupigana nao si wa kawaida. Huyu mtu ambaye unaenda kusimama mbele yake si wa kawaida. Wewe ni mtoto mdogo Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiangalia wewe mwenyewe Filisti alipopanda juu, jitu lenye miraba ya kutosha, alipomtazama Daudi akasema hapana, yale yalikuwa mazingira ya kwanza na haya ni mazingira mengine, lakini aliyenipigania ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyenivusha ni yule yule, ila mazingira tu ndiyo yamebadilika na jaribu ndilo ambalo limebadilika. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akamwambia Sauli, nisikilize mfalme, mimi unayeniona hapa nimewahi kupigana vita nikiwa peke yangu. Akamweleza ni vita gani ambayo alipigana, akampa historia ya ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia kule nilikuwa peke yangu, hakukuwepo shahidi. Ninajua vita ambayo nilipigana nayo na ninamjua ni nani aliyenipigania katika ile vita. Kama aliweza kunipigania nikavuka salama, wala dubu hawakunishinda, wala yule simba hakunimeza, basi atanisaidia na leo. Nitampiga huyu Mfilisti leo, naye atakuwa kama mmoja wa wale dubu na simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Leo nimekuja kukukumbusha nguvu ya ushindi wako wa sasa inatokea ushindi wako wa jana. Ni kitu gani ambacho unakumbuka Mungu amewahi kukupigania na akakushindia? Utakapokumbuka ya kwamba ni yeye aliyekuvusha, basi itakuwa ni rahisi sana kumuita tena na kukupigania. Utakapoikumbuka ile vita, nataka utafakari vita yako ile. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uikumbuke. Utakapokumbuka ya kwamba sikuvuka kwa akili zangu, sikushinda kwa sababu ninaomba, sikushinda kwa sababu nina nguvu au nina ujuzi fulani, nilishinda kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu. Basi na huyu Mfilisti aliye mbele yako leo unamwangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anayekushindia ni yeye aliyekushindia vita yako ya kwanza. Hata kama ilikuwa ni ndogo kiasi gani, hata kama ilikuwa ni kubwa kiasi gani, lakini kwa sababu aliingilia kati na akakutoa salama, hata hapa anakutoa salama. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema ile vita haikuniangamiza, bali ile vita ilinipa imani zaidi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile vita haikuniweka mbali, ile vita ilinipa kuona mbali zaidi ya kwamba Mungu anaweza kufanya chochote katika mazingira yoyote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asilimia kubwa watu wengi tukipitiaga nyakati ngumu au tukipita katika vita ambazo zinakuwa zinatukabili, watu wengi huwa tunavunjika moyo na tunakata tamaa, na wengi huwa tunasahau mema ambayo Mungu amewahi kufanya kwenye maisha yetu. Na adui akituhubiria tukatazama Mfilisti au tukatazama ule mlima, huwa anaziba nguvu ya kutufanya tuweze kushinda vita ambayo iko mbele yetu au vita ambayo tuko tunapigana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninakufundisha leo habari ya vita kwa sababu huu ni mwaka wa mapambano. Mwambie jirani yako mwaka wa mapambano. Na ni lazima ushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kuiachilia shofari anointing bure. Kuna kitu anataka kijenge kwako. Anataka atengeneze maaskari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Anataka kujenge kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo Mfilisti ili aweze kuangushwa, lazima ukumbuke ni vita gani ambayo Mungu amewahi kukupigania.
Lakini ni tatizo ni lile lile katika ulimwengu wa roho. Shida iko pale pale, ni kwamba ni shida. Ila anayeenda kukupigania ni yule yule aliyekupigania jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka ukumbuke ili uweze kuipokea nguvu ya kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana ulishinda, nani aliyekushindia? Kwa sababu adui alitamani uzame katika hiyo vita. Kwa sababu mpango uliokuwa umepangwa na mkakati ilikuwa ni uangamie katika hiyo vita. Ungeangalia namna ambavyo kuzimu ilikuwa inafurahi uangamie katika hilo tatizo. Ungeangalia namna shetani ambavyo alikuwa anapanga uangamie katika hiyo changamoto. Ungeweza kujua kwamba Mungu ndiye aliyekusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wapi ambao Mungu amewahi kukuvusha? Ni wapi ambao unasema hapa si akili yangu, hapa si uweza wangu, ni mkono wa Mungu ndio ulionitoa hapa. Ukikumbuka hivyo itakupa nguvu mpya ya kumkabili Filisti. Kwa sababu utajua ni Mungu yule yule, ni uwezo wako ule ule, ni mamlaka yake ile ile ambayo itaenda kunipigania na kunivusha. Daudi alipokumbuka ni nini ambacho Mungu alifanya, ilimpa mwamko mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ilimpa nguvu mpya. Akasema, yes, siku ile ilikuwa ni dubu na simba, leo ni Mfilisti, lakini yeye aliyenipigania hapa anaenda kunipigania hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu pakumbuke, kwa sababu uko hapa ni kwa sababu Mungu alikupigania. Uko leo unasimulia ukuu wa Mungu. Upo leo umeingia kanisani pa Bwana ni kwa sababu ya pale ambapo Mungu alikuvusha. Kuna wakati mwingine hukuomba ila Mungu alikusaidia. Hebu imagine mtu ambaye yuko ICU anaweza akaomba. Haleluya. Anaweza akaomba, anaweza asiombe kwa sababu hajitambui, yuko katika hali ngumu. Alafu mkono wa Mungu ukanyooka na akajikuta ametoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Katika barabara ile ambayo tumepita, kuna watu ambao wamegongwa, na wewe inawezekana pikipiki ilikugonga, lakini ukajikuta bado mfupa wako uko imara. Nani aliyokuokoa? Yupo usiyemuona. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alisimama upande wako, hataki uangamie, hataki uteseke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua ya kwamba ni yeye aliyekupigania, itakuamsha tena kuendelea mbele. Itakuamsha tena kuipiga vita ambayo iko mbele yako. Kwa sababu hii vita ambayo iko mbele yako haipo kwa ajili ya kukuangamiza. Mungu kuna kitu anataka kijenge ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu majaribu na vitu vigumu ambavyo tunavipitia ndivyo vinavyotufanya sisi tumjue Mungu zaidi. Mungu anajitukuza ili sisi tumjue zaidi. Mungu anajitwalia utukufu ili sisi tumuelewe zaidi. Kwamba Mungu haishii tu kupigana na sisi katika pori la dubu na simba. Anaweza hata akasimama mjini akampiga Goliathi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapigani tu katika eneo la ndoa, anaweza akapigana pia katika eneo la uchumi. Mungu hakupiganii tu katika eneo la magonjwa, anaweza akakupigania pia katika eneo la watoto. Haleluya. Kwa sababu lazima ajifunue kwa namna nyingine ambayo ulikuwa hujui. Na ili aweze kujifunua lazima akushindie, ndipo umjue zaidi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kitu ambacho leo nataka uvijue, kuna mambo matatu ya muhimu au manne ambayo utaondoka nayo siku ya leo, yatakusaidia.
Amen.
Amina.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo namuomba Roho Mtakatifu akusaidie uondoke navyo ili uweze kuvuka katika leo yako ambayo unapitia, mambo ambayo utayafanya na kuyazingatia. Cha kwanza kabisa, tumia muda mwingi kutafakari ushindi, kutafakari mambo mazuri. Tumia muda mwingi ukiwa katika changamoto, mahali ambapo unaona giza, Hauoni njia, tumia muda mwingi kutafakari mambo mazuri. Katika Zaburi 23 kuna neno zuri nataka nisome. Anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Utanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaelewana vizuri. Asilimia kubwa watu wengi tukiwa katika nyakati ngumu, huwa adui anatuhubiria katika zile nyakati ambazo tunapitia, na huwa tunakosa focus ya Mungu kwa Mungu, tunatoka kwa Mungu kwa sababu ya ugumu ambao tunaupitia. Sasa ili uweze kuvuka katika ugumu ambao unaupitia, ili leo yako iweze kuwa ya ushindi kama jana yako ulivyoshinda, tafakari mambo mazuri, tafakari ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari mambo mazuri, tafakari neno la ushindi, tafakari vitu ambavyo ni vya ushindi, tafakari watu ambao wameshinda, waangalie watu ambao wameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza asiwe mtu kwa maana ya rafiki yako, ikawa ni Biblia, watu katika Biblia. Haleluya kanisa. Chukua hao watu, angalia hao watu, jijenge kupitia hao watu namna walivyoshinda. Ukitumia muda mrefu kutafakari ushindi, inakupa nguvu ya kukwenda kukabiliana na wale ambao uko mbele yako. Daudi anapita katika nyakati ngumu, anazungumza maneno haya, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Yaani kwa tafsiri nyingine, yupo katika bonde la uvuli wa mauti, yupo katika hali ngumu, haoni mbele, haoni njia, haoni msaada, haoni nani wa kumkimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi anakiri ushindi. Daudi anakiri ushindi. Daudi anaona ushindi mahala ambapo hakuna ushindi. Yupo katika uvuli wa mauti. Haleluya. Na ili kukiri ushindi inategemea na nafsi yako umeilisha nini. Tunaelewana? Ili uweze kukiri ushindi inategemea nafsi yako umeilisha nini. Kwa sababu siku zote kila ambacho utakikiri kimetokea ndani. Amina. Kila ambacho utakizungumza nje kimetokea ndani. Kwa hiyo kama nafsi yako umeilisha mambo ya ushindi, ni ushindi tu ndio utakaotoka nje. Ni maneno ya kushinda ndio utakayozungumza. Haleluya. Kwa sababu utakapokiri ushindi, unaruhusu mbingu zikupiganie. Kwa sababu imani ni pamoja na kuyakiri mambo ambayo hujayamiliki. Tuko pamoja? Imani ni kuyakiri mambo ambayo hujayashika kwa mkono. Wewe ni mtu wa imani, unayaishi maisha ya imani. Amina. Kwa kama mimi ni mtu wa imani na ninayaishi maisha ya imani, lazima niyazungumze yale ambayo sijayapokea mkononi. Niyakiri yale ambayo hayapo katika macho ya damu na nyama. Na huyo ndio mtu mwenye imani. Kila ambacho utakikiri kina nguvu mbele za Mungu, kina nguvu katika ulimwengu wa roho. Na shetani anasema unaweza ukakamatwa kwa maneno ya kinywa chako, unaweza ukafungwa kwa maneno ya kinywa chako, unaweza ukafa kwa maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Unakiri nini ukiwa katika hiyo situation? Unakiri sawasawa na hali unayoiona au unakiri tofauti? Watu wengi tumeua miujiza ya kiungu kwenye maisha yetu kwa sababu ya kukiri, kwa sababu ya kutafakari situation tunazozipitia. Imeua nguvu ya kuvuka kwa haraka sana. Unatafakari nini? Unazungumza nini wakati unapita katika hali ngumu?
Hebu tuzungumze leo. Sema amina. Unatafakari nini? Upo katika hali ya ugonjwa na ni mtu wa imani. Unazungumza nini katika hali unayoipitia? Unakuwa unatafakari nini ndani ya moyo wako? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho zipo roho aina mbili, upande wa giza na upande wa nuru. Zinakusubiri wewe mtu uliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu utamke, uzungumze. Utakapozungumza zile roho zinaingia kufanya kazi. Kwa hiyo kama utakiri mauti, roho ya mauti itaingia kati kuhakikisha inaua. Ongea na watu. Kama utakiri uzima, roho wa uzima ataingilia kati kuhakikisha anauleta uzima. Vinywa vyetu vimesababisha mambo mengi kufa na kuharibika. Tumeshindwa kupokea mambo makubwa kutoka kwa Mungu kwa sababu tunakiri sawasawa na situation iliyopo. Biashara ni ngumu, biashara ni ngumu, biashara ni ngumu, biashara ni ngumu, biashara ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia hata kwenye biashara bado unaendelea kuiambia biashara ni ngumu. Unaona unachokikiri hichi kinaendelea kuruhusu roho ya mauti endelee kuua. Hautakaa uone matokeo mazuri mpaka utakapobadilisha kuzungumza kwako, kwa sababu Mungu hatafanya kitu chochote pasipo wewe kuruhusu katika kuzungumza. Naongea na watu, wewe ndio utakayeruhusu Mungu afanye kitu ambacho anataka kukifanya. Unakiri nini? Unazungumza nini? Naweza nikakiri leo lakini sijaona matokeo. Haina maana kwa sababu sijaona matokeo leo kwamba matokeo hayapo. Matokeo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Ila inamsubiri mtu ambaye ana bidii katika kukiri. Naongea na watu. Inamsubiri mtu ambaye ana juhudi, anajibidisha katika kuendelea kukiri. Kuna watu anasema mimi nimeisha kiri sana, sasa nimechoka, ninaona tu bora nikiri sawa sawa na hichi ninavyokiona. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uwe na bidii katika kukiri yaliyo mema, kwa sababu Mungu anatuwazia mema. Wangapi wanaamini hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Mungu akakaa akakuwazia mabaya. Hakuna. Hakuna. Anasema mawazo ninayowazia ninyi ni ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Nimemaliza. Kwa Mungu anatuwazia mema. Ukiona mabaya tu ndio anatafakarika ndani ya moyo wako, jua ni roho ya kutaka kuua vitu ambavyo Mungu ameweka mbele yako. Inataka kuua ushindi ambao Mungu ameweka mbele yako. Hata kama umekiri leo na bado hujaona, endelea kukiri. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukiri. Mwanamke Hana aliitwa tasa. Aliitwa tasa na watu wote walimjua kama tasa, lakini yeye alikuwa anajiona kama mama wa watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hakusafiri katika ile hali ya utasa, hakuzungumza katika ile hali ya utasa, na ndio maana alikuwa akiitwa tasa. Inamuuma sana. Ongea na kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inamuuma sana kwa sababu anajua nani ambaye yuko upande wake. Je, hana watoto? Anao. Hawezi kufungua kizazi chake? Anaweza. Alidumu kukaa katika upande wa Mungu anayemtumikia. Alidumu kukiri sawasawa na mbingu zinapomtazama. Hakubadilisha maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikafika hatua mume wake akamwambia, hapana, Hana, huna haja ya kuhangaika. Mimi mume wako nipo, nitakupatia pesa kuliko hata Penina. Haleluya. Nitakupa matumizi hata nitakuoverdose. Sema kuoverdose. Haleluya.
Lakini Ana aliendelea kumuona Samueli katika ulimwengu wa roho. Hakubadili msimamo wake. Imani ni kuwa na msimamo. Naongea na kanisa. Imani ni kuwa na msimamo. Imani ni kujitoa. Imani ni kutokuangalia watu wanasema nini. Imani ni kutokuangalia mazingira yanasema nini. Mtu mwenye imani hazungumzi sawa sana mazingira yanavyozungumza. Mtu mwenye imani hakiri sawasawa na hali anayoipitia. Sema imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Nini kilichokuwa kiko katika maisha yake mpaka anapata haya maneno? Nini kilichokuwa kinaendelea? Tunaelewana vizuri? Maanake kilichokuwa kinaendelea ni mauti. Kilichokuwa kinaendelea ni hali mbaya ambayo inatisha, inakatisha tamaa. Lakini Daudi anasema, je, mimi niko upande wa nani? Niko upande wa Mungu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sitakufa bali nitaishi. Anakataa kufa kwa maneno ya kinywa chake. Anaikataa mauti kwa maneno ya kinywa chake. Maanake asingetamka angekufa. Naongea na watu. Haleluya. Muulize jirani yako, wewe unakiri nini?
Wewe unakiri nini?
Unazungumza nini? Kwa sababu kama wewe ni mtu mwenye imani, kama wewe umeamua kuyaishi maisha ya imani, lazima kinywa chako kibadilike. Lazima ukiri wako ubadilike. Usikiri leo ukaishia hapo. Kiri mpaka uone matokeo. Kanisa, tuko pamoja. Kiri mpaka uone ushindi. Unapita kwenye wakati gani na unatafakari nini? Kwa sababu wengi huwa tunakaa hapo na kuanza kulia. Tunakaa katika hali hiyo ngumu ambayo tunaiona. Tunadumu hapo, tunatulia hapo. Haiwezi kubadilika kwa sababu inatusubiri sisi, mimi na wewe, tuibadilishe kwa kukiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati unapita katika wakati mgumu, jitahidi sana kuzipokea shuhuda za kukujenga. Tuko pamoja? Jitahidi sana kupokea maneno ya kukutia nguvu. Jitahidi sana na wewe kuzungumza maneno ya kujitia nguvu. Tuko pamoja? Zungumza maneno ya kukujenga. Kuwa mbali na watu ambao wanakuletea maneno ya kukubomoa, wanaiharibu imani yako, wataharibu muujiza wako ambao Mungu anataka uachilie kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi sana kukiri tofauti na hali unayopitia. Watu walioshinda katika vita ya imani walishinda kwa kukiri maneno tofauti na yale ambayo yamewazunguka. Walishinda kwa kukiri tofauti na mazingira waliomo. Walikataa kuona sawasawa na dunia inavyoona. Tuko pamoja? Dunia sasa hivi inazungumza nini? Dunia sasa hivi inaongea nini? Juu ya eneo gani? Na wewe na mimi tunazungumza nini? Wewe ambao umekuja kwa Mungu unakiri nini? Unaona nini? Amina.
Amen.
Muulize jirani yako, unaona nini?
Unaona nini?
Haleluya.
Amen.
Kili tofauti na vile ambavyo kinaendelea kwenye maisha yako. Ni ugonjwa ndio unaendelea, usikiri sana ugonjwa. Ni taabu fulani inaendelea, usikiri sana ile taabu. Daudi anapita kwenye wakati mgumu, lakini anakataa kukiri udhaifu. Anakataa kukiri maneno manyonge. Anakataa kukiri mambo madogo. Wewe huo unakiri nini? Kwa sababu utakapoendelea kukiri sawasawa na kile ambacho nakiona, hautaruhusu Mungu kukutoa hapo. Tuko pamoja kanisa? Hautaruhusu Mungu kubadilisha hali ambayo inaendelea kwenye maisha yako. Katika Na neno li katika kinywa chako haliko mbali. Biblia inasema aliko mbinguni useme ni nani atakayepanda kwenda kulichukua. Anasema neno li katika kinywa chako, na hautakiri tofauti na vile ambavyo umewekeza ndani. Kwa hiyo nafsi yako umeilisha nini? Mtoto wa Mungu, unailisha nini nafsi yako? Kwa sababu yale unayoyaona ndio yanayoilisha nafsi yako. Kama unaona vitu vinyonge, nafsi yako inakula hapo. Kama unaona madhaifu, nafsi yako inakula. Haleluya. Kama umezungukwa na watu ambao wanazungumza mambo madhaifu, nafsi yako inakiri, inakula. Kwa hiyo kitakachotokea ni kile ambacho umeishibisha nafsi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha leo namna unavyoilisha nafsi. Kwenye simu yako unakula nini? Kwenye TV yako unakula nini? Haleluya. Kwenye Biblia unakula nini? Kwa watu waliokuzunguka unakulaga nini kwao? Kwa sababu utakapopelekwa katika mambo manyonge, ukaangalia watu walioshindwa katika eneo fulani. Kwa mfano, mtu fulani alikufa kwa pressure, alikufa kwa kansa, kuna ndoa ilikufa, walisambaratika. Kama utakapoendelea kuilisha nafsi yako kwa watu ambao walishindwa, na utashindwa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Na nafsi yako pia itakula na itakiri hivyo, na itasababisha maangamizo kwenye maisha yako, kwa hutaweza kutoka. Mwambie jirani yako, badili kukiri kwako leo.
Badili kukiri kwako.
Mwambie tena, badili kukiri kwako leo.
Badili kukiri kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kitu ambacho leo nataka, siri ambayo nataka pia uijue na ikusaidie pia, ni kulalamika. Mwambie jirani yako, kulalamika.
Kulalamika.
Hakuna kitu kibaya katika maisha ya kiroho kama kulalamika. Hii ni silaha mbaya sana ambayo inaweza ikatufanya tusipige vita ambayo iko mbele yetu, au ikatufanya tusitoke kwa haraka katika vita ambayo tunapigana nayo. Kulalamika, malalamiko, manunguniko. Nilikuwa najaribu katika safari ya wana wa Israeli kuiangalia. Kuna wakati walikuwa wanazunguka sehemu moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatembea wanazunguka pale pale, na wakizunguka hawaombi rehema wala hawaombi toba wala hawamuulizi Mungu, wanalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mbona huu mti tulipita, mbona tumekutana nao tena? Yaani kazi yao ni kulalamika, kunung'unika. Unapokuwa unapita katika changamoto au unapita katika wakati mgumu, unapolalamika manake nini? Manake unasema Mungu, mimi sikutakiwa mimi kupita hapa. Yaani mimi umenichukuliaje mimi nipite hapa? Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni kama vile unamwambia Mungu, yaani mimi walitakiwa wao watu wengine wanawapita hapa, sio mimi. Sikutakiwa mimi kupita hapa. Unapolalamika hauwezi kupokea moyo wa shukrani ndani ya maisha yako. Mtu ambaye ni mlalamishi hanaga shukrani. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ni mtu wa kulalamika sana hawezi kushukuru kwa jambo lolote. Unajua kuna watu ambao wanalalamika wamepitiliza. Achana na wewe kulalamika dakika mbili, sio wewe. Mwambie jirani yako usizungumze habari zako. Haleluya. Nazungumza wanaopitiliza. Kuna watu wanalalamika, akipita kwenye wakati mgumu, kazi yake ni kunung'unika, ni kulalamika. Yaani kwa nini mimi napita hapa? Yaani kwa nini mimi? Yaani mimi nimeumbiwa mimi. Haya mateso mpaka lini? Yaani kwa nini mimi? Yaani kwa nini? Unaona hivyo? Unanung'unika, unalalamika, unaifanya safari yako kuwa ndefu.
Bwana Yesu asifiwe. Safari ambayo ulikuwa unatakiwa utembee siku mbili, unaweza ukaitembea mwaka mzima kwa kulalamika. Mungu hafurahiagi na manunguniko na malalamiko. Na Mungu hasikiagi malalamiko na manunguniko kuwa kwamba ndio maombi. Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwambie jirani yako malalamiko, manunguniko. Mimi sikutakiwa kupitia haya. Ulitaka nani apitie hapa? Maanake wewe roho yako unaijua mwenyewe. Ulitaka jirani yako ndo apite ili yeye ndo aumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameruhusu upite hapo, ana makusudi na ameona kwamba wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Upo katika changamoto ya uchumi wakati huu. Kula kwako ni shida, kulipa kwako kodi ni shida, kufanya maendeleo kwako ni shida. Mungu kuna kitu anakufundisha hapo. Sio bure. Mwambie jirani yako sio bure. Mungu anataka uone moyo wa shukrani. Kama umepita hapo ukalalamika, utakumbuka ya kwamba kuna mahala amewahi kukuvusha? Hautakumbuka. Watu ambao wanapenda kulalamika hawakumbukagi mema ambayo Mungu amewahi kutenda kwao. Naongea na watu leo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukumbuka ukiwa mtu wa kulalamika, kwa sababu moyo wako hauna utulivu. Moyo wako unakuwa hauna utulivu. Kwa hiyo kila saa una haha, unahangaika. Kwa nini mimi napitia hapa? Hivi Mungu anioni? Hivi Mungu mbona anawafanyia wengine? Yaani unakuwa unahisi kana kwamba wenzako wanapendelewa, wewe Mungu hakuoni. Nazungumza habari ya malalamiko na manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono kama tuko pamoja. Malalamiko yamerefusha safari za watu wengi katika maisha yao. Yamerefusha safari ya vitu vingi kwenye maisha yetu. Yametufanya tusiweze kupiga hatua kwa haraka. Tumejikuta tunadumu kwenye wakati mgumu au kwenye zile changamoto kwa sababu ya kulalamika. Kwa sababu kadiri tunavyolalamika tunamfanya adui aendelee kupokea ushindi wake. Kwa sababu Mungu yeye hakubaliani na malalamiko wala manunguniko. Kwa shetani anafurahi kukuona utadumu hapo. Anafurahi kuona unaendelea hapo hapo. Na ili furaha yako isiweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni furaha ya Mungu tutoke, kwa sababu anataka tupeleke hatua nyingine. Wangapi tunaelewana? Haleluya. Kuna kipindi wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu, Biblia inasema kuna safari walipita, kuna njia walipita, ilikuwa ngumu, iliwaumiza sana. Walipita kwenye hiyo njia ikawa imewachosha. Ikafika hatua Biblia inasema wakamlalamikia Mungu, wakamnung'unikia Mungu. Walipomlalamikia na kumnung'unikia, kitu ambacho mimi kimenishangaza, badala ya Mungu aingilie kati kuwavusha na kuwasaidia, akawaletea nyoka wa moto, wakaanza kuwang'ata. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinachofanyika katika ulimwengu wa roho tunapokuwa ni watu wa kulalamika na kunung'unika. Badala ya tatizo kuondoka, linaongezeka. Badala ile jambo kutoweka kwenye maisha yako, linaendelea kuzaa na mizizi na matawi, linaendelea kutengeneza hali nyingine mbaya kuliko ya kwanza. Biblia inasema walipomnung'unikia Mungu, walipomlalamikia Mungu, Mungu akaachilia nyoka wa moto. Wakaanza kuwang'ata wana wa Israeli, wakaanza kuwashambulia, wakamfuata Musa, wakamwambia Musa, tunaomba tuombee kwa Mungu, tumekosa. Badala ya kushukuru, badala ya kutulia, badala ya kutaka kusikia kutoka kwa Mungu, anataka atusaidieje, anataka tuvukeje hapa. Tumemlalamikia, tumemnung'unikia, tunaomba tuombee msamaha kwa Mungu. Waligundua kosa baada ya Mungu kuwa ameshakasirika, amesharuhusu nyoka moto, wameshaanza kuang'ata. Na Biblia Watu. Imagine upo unalia, uko kwenye shida, badala utoke katika shida, tatizo linaongezeka. Inaumiza, ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujihadhari katika kulalamika, tuwe makini katika kulalamika, watoto wa Mungu, kwa sababu tunapolalamika tunamfanya Mungu asiweze kufanya kwa wepesi. Tunafanya mambo kuwa magumu zaidi ya vile alivyokuwa. Jiepushe na eneo la kulalamika. Hata Habakuki kuna kipindi ni nabii huyu, kuna kipindi ambacho Mungu alikuwa anamuonesha vitu vikubwa katika nchi, anamuonesha maono makubwa katika nchi. Mungu alipokuwa akimuonesha, Biblia inasema Habakuki akawa analalamika, akawa ananung'unika, anamwambia Mungu, utanionyesha haya mpaka lini? Haleluya. Mungu, utanionyesha hivi vitu mpaka lini? Ninaona udhalimu, ninaona mambo mabaya, mpaka lini utanionyesha? Umeona sasa? Wakati Mungu anamuonesha ili aweze kuporomoka mbele zake, ili aweze kushuka, kwa sababu Mungu habadili kitu chochote kama wewe na mimi hatujaomba. Mungu haingilii kati shida yoyote kama hatujamuita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Habakuki aliponung'unika na kulalamika, Mungu hakuzungumza neno. Mungu alinyamaza. Muulize jirani yako, wewe ni mwombaji au ni mlalamikaji? Lakini mnong'oneze kwa upendo, asije akakunasa kofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanung'unika au ni mwombaji? Kinywa cha malalamiko Mungu hawezi kukijibu. Mungu anatafuta kinywa cha maombi. Mwambie jirani yako malalamiko. Sema tena malalamiko. Yametuchelewesha, yametutoa kwenye nafasi zetu. Unayaona mabaya, unanung'unika, unalalamika, yaani haukubaliani nayo kwa tafsiri nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaona umeonewa, unaona hukustahili, kuna namna ambavyo unawaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amechungulia kutoka mbinguni, ameona wewe ndio unayetakiwa kupita hapa kwa wakati huu, kwa sababu anataka kupeleka mahali pengine, anataka ajitambulishe kwako, anataka umjue zaidi ya vile ulivyomjua. Ndio maana amekuchagua upite kwenye wakati huo mgumu. Unapolalamika unamaanisha kwamba Mungu umekosea kunichagua mimi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninajua si rahisi kama ninavyozungumza, inaweza ikawa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni mbegu hii. Mwambie jirani yako mbegu. Yesu akuvushe mahali hapo katika jina la Yesu. Mungu akutoe hapo kwa jina la Yesu. Haleluya. Malalamiko yanatutoa katika uwepo wa Mungu, yanatuweka mbali na Mungu, yanatufanya tusiweze kupokea ule ushindi ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu. Mimi na wewe ndio Mungu ambao ameona kutokea mbinguni tunastahili. Hivi hivi nilivyo, Mungu ameona ninastahili kupita kwenye hicho kikombe. Ameona ninastahili kupita kwenye uchumi huo mgumu ambao naupitia. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi tu uwe nje ya Mungu, lakini kama uko ndani ya Mungu na Mungu akaruhusu upite katika nyakati hiyo ngumu, nataka nikwambie kuna mahali anataka kupeleke. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo kwa ajili ya kukuangamiza, hayupo kwa ajili ya kukudidimiza. Kuna promotion katika ulimwengu wa roho anataka kupeleke, lakini utakapolalamika unaifunga ile milango ambayo Mungu alitaka ifungue. Mwambie jirani yako malalamiko. Malalamiko ni adui wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishalalamika tu umefunga imani yako. Kwa sababu ukilalamika hautakuwa na nguvu ya kuomba. Si ni kweli? Ukilalamika hautakuwa na ujasiri wa kuendelea mbele. Kwa sababu malalamiko kazi yake mwisho wa siku yana tabia ya kumfanya mtu achoke. Tunaelewana vizuri? Yana tabia ya kumfanya mtu achoke. Hata kanisani nishaenda sana, nishaombewa sana. Nimeenda kanisa fulani nikaombewa, nimetoa sadaka zangu kanisa fulani. Utazungumza yote. Umewahi kuwaona watu kama hao? Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia nimezunguka makanisa yote. Umezunguka makanisa yote, unatafuta nini? Nimekutana na watumishi wote, wewe mpaka wa vijijini kule, mpaka wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hakipo sawa. Wakati Mungu yupo anataka kukutengeneza, kuna kitu unakiruka, unakikwepa. Na ukikikwepa Mungu hawezi kukufikisha pale anapopataka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiukwepa kile ambacho Mungu anataka upite, huwezi kupafika pale. Kubali kupita. Mwambie jirani yako, kubali upite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Daudi anajiambia hivi, nijapopita, maana yupo anapita. Amekubali Daudi kupita ili Bwana ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeitwa ombaomba, umechekwa, umetembea katika aibu, sawa. Kama ni kwa ajili ya Bwana ni sawa. Usilalamike. Mungu yupo anakutengenezea heshima ambayo heshima haitokani na mwanadamu, haitokani na ndugu zako, haitokani na marafiki zako, inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni yeye atakayekuwa amekuheshimisha, sio mwanadamu. Malalamiko. Kanisa la Bwana linaizima nguvu ya Mungu kwa malalamiko. Watu wa Mungu tunazima miujiza ya Mungu kwa malalamiko na manunguniko. Haleluya. Sema malalamiko. Malalamiko. Yaani mimi hapo unaponiona nakwambia, Biblia inasema Yesu akamkuta yule jamaa amekaa pale miaka 38. Anasubiri maji yatibuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amemwendea na kumkaribia. Akamwambia, mama, ndugu yangu, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, mimi kila ninapotaka kwenda kujichovya katika yale maji wananitangulia hao. Maana anashtaki hao. Atamani Yesu kwanza ashughulikie hao. Kama ni kuwapiga makofi awapige. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anazungumza haya? Anawaza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anaona kama vile yeye hawa ndio kwazo. Aha, sitaelewana vizuri. Hawa ndio kwazo. Hawa ndio wananifanya mimi nisiweze kupokea. Yesu hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kweli, kwa sababu ndivyo ulivyokuwa utaratibu. Anayewahi ndo anayepona. Si utaratibu. Kwa hiyo mbio zako ndizo zitakufanya upone. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kumwambia Yesu historia kwa malalamiko kwamba hawa ndio wanaosababisha. Kuna watu wengi tuko hapa tumeshindwa kutoka kwenye mambo fulani kwa sababu tunalalamika. Kuna watu tunawatupia mipira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu nasema, yaani asingekuwa mimi ndugu yangu huyu, mimi nisingepitia haya. Unaona sasa? Isingekuwa ndugu yangu ndiye aliyesababisha mimi nikae katika umaskini. Unaona sasa? Haumtaki Mungu akutoe hapo. Unataka ndugu yako ndo akutoe kwenye umaskini. Kama singekuwa fulani, mimi yeye ndo amesababisha haya yaendelee kwenye maisha yako. Unaisogeza safari yako. Alipolalamika, Yesu hakusikiliza malalamiko yake wala manunguniko yake. Kwa sababu yale yalikuwa sio maombi. Maombi yalikuwa ni haya. Yesu alimwambia, wataka nikufanyie nini? Maombi yake ilikuwa ni Bwana uponyaji. Hayo ndio maombi. Lakini alipoleta zile story, hawa mimi nikitaka kwenda wananitangulia, wananisukuma, inawezekana wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakusikiliza hayo. Alimwambia, inuka, jitwike godoro lako, ondoka. Mungu hajibu malalamiko. Ni nani ambaye umemfanya kuwa yeye ndio Kikwazo kwenye maisha yako. Yeye ndo anakufanya usiende hatua nyingine. Ni nani? Huyo uliyemweka mbele yako, huyo ndo Mungu amekuwa na nguvu kwako. Kanisa, haleluya.
Amen.
Yes, huyo ndo ambaye umemfanya ana nguvu kwako. Kwa hiyo huyo amechukua nafasi ya Mungu kwa sababu amekuwa na nguvu kuliko wewe. Tuko pamoja?
Amen.
Kama ni mume wako, kama ni mke wako, kama ni afya, kama ni nani, yeyote ambaye umemweka kuwa mbele, huyo ndiye amekuwa Mungu. Kwa sababu hutakaa hata siku moja ukawaza chochote, utakaa unamwazia yeye. Yeye ndo amesababisha. Yeye ndo anasababisha. Kama yeye ndo anasababisha, je, basi hauna Mungu. Hauna Mungu wa kukutoa hapo. Hauna Mungu mwenye nguvu ya kumdhibiti huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauna Mungu mwenye nguvu wa kumnyamazisha huyo. Ndio maana ameendelea kuwa na nguvu kwako. Malalamiko yamesogeza miujiza yetu mbali. Manunguniko yamefanya matatizo kuongezeka. Walipolalamika, Biblia inasema Mungu akaachilia nyoka. Wakaanza kuwatafuna, wakaanza kuwagagaza, wakaanza kuhangaisha. Unalalamika habari ya ndoa, unalalamika habari ya ndoa na mtoto anaumwa. Unalalamika habari ya ndoa na mtoto na uchumi unashikwa. Unalalamika habari ya vyote, mwisho wa siku unachanganyikiwa. Hujui uelekee wapi. Kumbe ilikuwa ni kitendo, kama Mungu ameruhusu nipitie changamoto ya kazi au ya ndoa, nipige magoti nimwambie Mungu nakushukuru. Ninaamini hapa napo naenda kuvuka. Kwa sababu kuna mahali nimewahi kupapita, palikuwa ni pagumu na ukanipitisha salama. Ile vita ya kwanza nilipiga, na hapa Mungu utanisaidia, nitavuka salama. Maanake umetambua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Umetambua Mungu ana nguvu kuliko hiyo shida. Umetambua Mungu ana nguvu kuliko hilo tatizo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Umetambua, na Mungu akishajua umetambua, aisee anakutetea haraka sana. Anakupigania haraka sana. Kwa sababu Mungu hapendi kuaibishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiaibika wewe, Mungu wako akaaibika. Malalamiko wangapi leo tunaacha malalamiko? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninafundisha taratibu, lakini kuna kitu nataka kikusaidia. Amina.
Amen.
Acha kulalamika, acha kunung'unika. Badala ukiona unataka kulalamika, mwambie Bwana, nipe neno zuri ambalo litanipa nguvu. Nipe neno ambalo litanipa kushinda. Ukiona unataka kulalamika, mwambie Mungu, nifunue neno ndani yangu, sitaki kulalamika. Sitaki kuona nimeonewa. Siku moja nilikuwa namfanyia counseling mtu mmoja. Huwa tunakutana na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia kuna watu anaweza akawa analalamika kwa watumishi. Mimi mtumishi nikienda kwa watumishi hawa na napitia haya, napitia haya, analalamika. Na analalamika kwa kusema kwa nini mimi napitia haya? Mungu anipendi, Mungu ananionea, Mungu anaona nini? Nazungumza hapa. Nikamwambia kuna watu ambao huwa tunahisi Mungu ametuonea, lakini kuna wakati mwingine dhambi zetu zinatuweka matatani, alafu bado tunamlalamikia Mungu. Imagine mtu ambaye ametoa mimba, yeye mwenyewe kwa kupenda mwenyewe ameenda akatoa mimba. Bwana Yesu asifiwe. Akija kwako anazungumza kana kwamba hakuna chochote ambacho kimewahi kutokea. Hataki kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na analia kana kwamba Mungu amemwonea yeye hayo anayopitia. Lakini ipo damu ipo nazungumza. Ipo damu imemwagika. Umewahi kuitubia au unalalamika na kuona kama vile unayopitia haustahili? Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kwa huo wakati.
Utaomba rehema kwa Mungu, utamgeukia na yeye atakukumbatia tena. Kwa kuna makosa mengine ambayo tunakuwa tumemfanyia Mungu, alafu bado tunanung'unika, tunalalamika. Badala ya kushuka mbele za Mungu unampiga mawe. Yaani Mungu mimi hanipendi. Mungu anaona kuna shida ambayo ipo, kuna tatizo limefanyika kwako, lazima lishughulikiwe ili niweze kukuokoa hapo na kukutoa hapo. Je, unaliona hilo tatizo? Unaiona kwamba hiyo ni shida mbele za Mungu? Huoni kama ni shida, ila unaona tatizo lako ndio shida. Ila kwa Mungu kila ambacho anakiona kwako, wewe huoni kama ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukizungumza Mungu anaona mikono yako imejaa damu. Kila ukiongea Mungu anaona damu inalia. Sasa unanung'unika nini? Unalalamika nini? Ingia katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Poromoka mbele za Mungu, mwambie Mungu, haya nimeyapitia kwa sababu ya makosa. Daudi amewahi kumlilia Mungu akamwambia, Bwana, nimeijua dhambi yangu, nimejua nimekukosea, ninaomba toba, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa tunalalamika, wakati mwingine makosa yapo kwetu. Kwa unapolalamika unafanya Mungu ashindwe akusaidie.
Mwambie jirani yako kushuka mbele za Mungu. Mwambie tena kushuka mbele za Mungu. Mwambie Mungu ajibu malalamiko. Mungu anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakusaidia au siri ya tatu ambayo leo utaondoka nayo ukiwa katika kupita, ukiwa katika wakati mgumu, huoni njia, huoni mwelekeo, upo katika wakati ambao unatisha. Siri ya tatu, jifunze kumsifu Mungu na kumwabudu. Jifunze kumsifu Mungu na kumwabudu. Msifu Mungu kwa kumchezea na kumfurahia Mungu. Kuna kitu nataka ujifunze siku ya leo. Hatumchezei Mungu, hatumsifu Mungu kwa sababu ametupa pesa, kwa sababu ametupa mali. Tunamsifu Mungu kwa sababu yeye ni Baba kwetu. Tunamsifu Mungu kwa sababu yuko juu ya vyote. Haleluya. Yaani hata angekupa pesa, angekupa mali, haziwezi kuondoa utukufu wake. Yeye peke yake anastahili. Kuna watu wengi tukiwa katika nyakati ngumu, tunatembea sawa sana zile sura za nyakati. Haleluya. Unatembea sawa sana ile sura ya wakati huu unaipitia. Ingia kanisani ni mkali kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hivyo tu ujue kwamba nyumbani kimewaka. Mungu hawezi kujibu kukasirika kwako. Haleluya. Ndio maana watumishi wa Mungu tunapoingia ibadani wanaanza kwa kutuandaa. Sasa hii nazungumzia ibada hapa kanisani. Baada ya ibada nyumbani kwako, yenyewe nitaizungumzia. Haleluya. Watumishi wa Mungu wanaanza kwa kutuandaa. Lengo ni nini? Mioyo yetu iweze kukutana na Mungu. Moyo wa mwanadamu au nafsi ya mwanadamu ikiwa imefunga haiwezi kukutana na Mungu. Kwa hiyo tunakuwa tunakuandaa ili uweze kukutana na Mungu. Ukiwa si mtu wa kupenda kumpa sifa Mungu na utukufu, hautakaa uone uzuri wake. Unapopita kwenye wakati mgumu, jifunze kumpa sifa Mungu na utukufu. Sifa Mungu na utukufu, kumpa Mungu sifa na utukufu ni pamoja na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumrudishia Mungu utukufu ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Watu hawajui. Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa gerezani katika Matendo ya Mitume. Walikuwa gerezani, wamefungwa mikono, wamefungwa miguu, wamewekewa ulinzi mkali sana. Maanake wale watu hawawezi kutoka kwa namna yoyote ile. Wamefungwa, wameamrishwa wakamatwe, wawekwe gerezani. Lakini Biblia inasema Paulo na Sila walimsifu Mungu katika Walimchezea Mungu katika gereza. Hawakuingia na sura ya ugereza gereza waanze kulia mle, oh, tumefungwa sisi, wafanane na wale wafungwa wengine. No, walijua kwamba Mungu ametupitisha hapa na kusudi pia. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekwa humu gerezani, kuna jambo Mungu ametupeleka tulifanye. Biblia inasema walipomsifu Mungu, walipomtukuza Mungu, wakamchezea katikati ya gereza, mpaka wale ambao walikuwa wamefungwa nao wanashangaa nini kinachoendelea. Ngoja niwaambie watu wa Mungu hapa, furaha yetu haipo katika majumba na magari. Furaha yetu ni katika Bwana. Haleluya. Ukiwa na Mungu una furaha kubwa sana ndani yako. Kuna watu wana kila kitu katika ulimwengu, hawana amani kama ulionayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nimewahi kumuona anakwambia kila kitu ninacho, kila kitu ninacho, ila hana furaha, hana amani. Amani ambayo Yesu anasema mimi ninaiacha juu yenu, nawaachia ninyi, amani yangu mimi nawapa ninyi. Hiyo amani sio kila mtu anayo. Wewe ambao umepata neema ya kuipokea amani, shukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana pesa, wana vyakula, wana magari, wana kila kitu, lakini hawana furaha, hawana amani. Sisi furaha yetu ni katika Bwana. Kumjua Mungu ndiyo furaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumwabudu Mungu ndiyo furaha yetu. Ukimchukua Mungu akawa ndiyo furaha yako, hutasubiri watu wengine wakupe furaha. Ongea na kanisa. Haleluya. Tuko kwenye ulimwengu wa ajabu sana. Siku moja nilizungumza hivi, nikamwambia kuna watu akiona hana furaha yoyote, anaenda kutafuta sehemu ya vichekesho, afurahi, acheke, akitoka hapo arudi nyumbani. Lakini taabu yake iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yetu sisi ni Mungu. Je, unamfurahia Mungu? Unafurahia uweza wake? Unamfurahia kumwabudu? Unamfurahia kumtukuza? Unafurahia uumbaji wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu cheki alivyokuumba kwa namna ya kipekee. Haleluya. Amekutengeneza kwa namna ya ajabu. Umewahi kujifurahia hata wewe mwenyewe? Ni silaha kubwa sana katika ulimwengu wa roho kusikiliza nyimbo za kumsifu Mungu na kumwabudu. Ukiwa katika wakati mgumu, chukua hata nyimbo ambazo ni nzuri zinazomsifu Mungu, zinazomwabudu. Na sio makosa hata ukiwa peke yako kaimba ukacheza. Naongea na watu leo. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio makosa. Kuna watu wengine akiwa anapitia kwenye wakati mgumu, ameachwa, sijui amefanyaje, anajiwekea kanyimbo kale ka kumfariji, kajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka kanyimbo fulani ka kidunia, anasema haka ndo kapo kananiliwaza. Hapana. Katika nyimbo kuna nguvu. Katika nyimbo kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walipomsifu, walipomchezea katikati ya gereza, nini kilichotokea? Biblia inasema Mungu aliruhusu matetemeko katikati ya gereza. Aliruhusu nguvu ya Mungu ikatembea katika gereza. Minyororo ikakatika. Wale watu wakawa huru. Mpaka yule mlinzi akachukua upanga, akasema hao watu wameondoka, akataka kujidhuru. Akina Paulo akamwambia hapana, usijidhuru, bado tupo. Tunataka umjue Mungu. Katikati ya sifa na kuabudu kuna nguvu sana ya kufunguliwa. Katikati ya kusifu na kuabudu kuna njia ambayo huwa inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri tu kuhubiriwa, hata katika sifa msifu Mungu, maanisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa katika kumsifu Mungu, msifu. Tunapokuwa katika kumwabudu, mwabudu, maana yeye anastahili. Kuna ushindi mkubwa. Na kuabudu si tu kwa muziki, hata kwa maneno ya kinywa chako. Kumsifu Mungu si tu kwa muziki, hata kwa maneno ya kinywa chako unaweza ukamsifu Mungu. Haleluya kanisa. Ukamwambia Mungu nastahili, katika haya nayoyapitia bado nakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bado ninajua uko upande Kwa sababu umewahi kufanya hichi, umewahi kufanya hichi. Ndio maana katika wana wa Israeli ni watu ambao walipenda sana kuyakumbuka matendo ya Mungu ya nyuma ambao umewahi kuyatenda. Mpaka ilikuwa ikifika hatua anapitia kwenye wakati mgumu, Mungu anawaambia msisahau ya kwamba yupo Bwana Mungu wenu aliyewavusha katika bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usiingie katika jaribu ukaanza kuwa na sura ya jaribu. Ukaingia hapa una sura ya jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine huna hela, unatoa mifuko yote unaweka pembeni. Watu wote wajue hauna hela. Sitaki mtu anikope. Unaweka kila mtu ajue sina hela. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Unaumwa, unaonesha sura ya kuchoka na kukata tamaa. Hapana, wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuleta bado na kusudi na wewe. Unakaa katika moyo wa huzuni huzuni na kusononeka. Hautaruhusu Mungu afanye kazi. Msifu kana kwamba hujaumwa. Tukuze kana kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Siku moja nimewahi kuwapa ushuhuda, nikawaambia hivi, kuna kipindi watu tulikuwa tunapita kwenye nyakati ngumu, tumewahi kupitia nyakati fulani. Yaani mtu unatoka nyumbani hauelewi nini kinachoendelea, lakini unatakiwa uje umtukuze Mungu, uongoze praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uambie watu leo, jamani, mimi mfukoni hakuko sawa. Kwa hiyo hatutamsifu Mungu au tutasifu Mungu kwa kinyonge kinyonge. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika shida, lazima Mungu abaki pale pale kuwa na nguvu kwako. Unapokuwa katika bonde la uvuli wa mauti, lazima bado Mungu muone kwamba yana nguvu katikati hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia, tunamchezea Mungu, tunamwabudu Mungu na watu wanabarikiwa. Lakini uoneshi sura kwamba ni sura ya huzuni. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwaibishe shetani. Mwambie jirani yako, lazima tumwaibishe shetani. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe na huzuni ya shida. Yaani nikikuona tu nijue huyu ana shida fulani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tena wakati mwingine ndio uvae vizuri upendeze kama huna hela. Haleluya. Ikiwezekana piga na suti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nini manake? Nachotaka nikujenge ni kwamba usijiwekee katika mazingira yale yale ambayo uko unapitia. Utamfanya Mungu asifanye muujiza wako. Utamfanya Mungu asiweke wepesi katika ile hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, Biblia inasema kwamba ni kati ya mtu ambaye alikuwa mkubwa na ni mfalme. Alimchezea Bwana siku moja mpaka watu wakashangaa. Haleluya. Baada ya kuona ushindi, alimchezea Bwana mpaka nguo zikadondoka. Biblia inasema naivera ikadondoka. Ni kitu ambacho kilikuwa hakitakiwi kufanyika. Lakini Daudi anasema ni mbele za Baba yangu wa mbinguni. Ndiye ninayemchezea, ndiye ninayemtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyenipa ufalme huu, namchezea yeye aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Namchezea yeye ambaye alimwaga damu yake kwa ajili yangu. Namsifu yeye anayenipenda kuliko yoyote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wewe huo unamchezea Mungu, huo unamsifu Mungu ukipita kwenye wakati mgumu. Unaweza ukakaa nyumbani kwako ukamchezea Mungu wakati mume wako haeleweki, unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mume wako haeleweki, mke wako haeleweki, unaweza ukaweka nyimbo ya sifa nyumbani kwako ukaisikiliza ikakupa nguvu. Au ni kulalamika? Bwana Yesu asifiwe. Au unatafuta nyimbo za nani? Za Zuchu, si za nani? Bwana Yesu asifiwe. Ili hizo nyimbo ziendelee kuwakomesha maadui zako. Haleluya. Kuna watu wengine, mimi nimeshangaa kweli, kama upo kanisani unaweka taarabu kwenye status zako, kwa kweli Bwana akushughulikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi hata kabla sijaokoka nilikuwa sijawahi kupenda taarabu kabisa. Alafu nashangaa mtu ameokoka na kanisani anakuja anaiweka taarabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu sana. Unawekaga nyimbo gani ili zikupe nguvu? Kwa sababu nyuma ya nyimbo kuna roho pia. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya kazi. Kama ni roho upande wa giza Wamedumbukia watadumbukia wenyewe. Mipasho mipasho. Tafuta nyimbo zenye kumsifu Mungu. Unanielewa? Zenye kumrudishia Mungu utukufu. Weka pale. Sikiliza nyimbo ambayo inasema amewaangusha walioinuka kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefanya njia pasipo na njia. Tafuta nyimbo ambazo zinakupa ujasiri. Lakini wengi wetu huwa tunaweka nyimbo mbaya. Unatafuta nyimbo zenye mipasho, nyimbo zenye, mbona mnavyoniangalia, mnajua mnavyoweka. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke hizo. Weka nyumbani kwako, cheza. Kanisani njoo, mchezee Mungu. Daudi alimsifu Mungu. Ngoja nikusomee mstari mmoja tu. Mmoja tu katika Zaburi ya 150. Zaburi 150 mstari wa 4. Anasema msifuni kwa matari na kwa kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa wewe tu Mungu kupa pumzi, unatakiwa umsifu na umtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Chezee Mungu, mfurahie Mungu, mfanye Mungu kuwa sio sehemu pekee ya maisha yako. Atakutendea maajabu, atakuvusha kwa uwepesi katika nyakati unazozipitia. Kwa sababu muziki nao una maana katika ulimwengu wa roho. Haleluya kanisa. Muziki una maana. Ndio maana wana wa Israeli walipovuka tu katika bahari ya Shamu walitunga nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi tu katika vita zake zote alizokuwa anashinda alikuwa anatunga nyimbo. Ina maana kubwa sana. Daudi anasema tutumie zeze, filimbi, tumsifu Mungu, tumchezee Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ametupa pumzi. Kila mwenye pumzi na mtukuze Mungu kwa matendo yake, kwa ishara zake, kwa maajabu yake. Katika kumsifu Mungu unakuwa pia unatabiri pasipo wewe kujua. Unapomwambia Bwana umetenda mambo makuu, na wakati upo katika shida unatabiri ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unamchezea Mungu wakati upo katika kipindi cha huzuni, unatabiri ushindi. Ongea na watu. Haleluya. Unapokuwa unarukaruka na kufurahi wakati upo katika wakati mgumu ambao adui yako alitamani akuone upo katika majonzi, wewe upo katika kumtukuza Mungu, upo katika kumchezea, anashangaa imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hujaifanya ile shida imeze utukufu wa Mungu ndani yako. Haleluya. Wangapi wanapenda kumsifu Mungu na kumwabudu? Wangapi wanabadilika katika eneo la kumsifu na kumwabudu Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ili aweze kukutoa hapo ulipo, jifunze kumsifu, jifunze kumwabudu, kwa sababu katika sifa kumebeba ndani yake shukrani. Ili tuvuke, ili tutoke hapo, lazima tuwe watu wa shukrani. Kwa Mungu tunakushukuru kwa sababu hata sasa wewe ni mwema. Daudi anasema fadhili zako ni za milele. Hata kama niko katika hali gani, fadhili zako ni za milele. Wewe ni mwaminifu bado kwangu. Haleluya. Hebu chukua hatua ya kusimama. Lakini